Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati.
Mambo vipi na ujambo wewe mfuatiliaji wa The Judges Media. Leo tumetembelea Makumbusho ya Taifa, kilikuwa kuna jambo ambalo linaendelea. Ni kwamba wale wachekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania, nazungumzia Jambo na Vijijambo, wana jambo lao hapa kama vile jina lao lilivyo. Basi sipo peke yangu kama unavyoniona hapa pembeni yangu nina mtu. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kwa poa.
Niko poa kabisa.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Masafa, ni mmoja kati ya coordinator wa Jambo na Vijambo.
Yes. Unaweza ukaniambia maandalizi yalivyoanza mwanzo mpaka sasa hivi yapoje?
Honestly, maandalizi yako poa sana. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, maana zote ni bahati, tiketi zimekuwa sold out mapema sana. Na hii ni kwa sababu ya excitement ya Mambo na Vijambo yenyewe kama brand, lakini ni excitement ambayo inatokana na hatujawahi kufanya hizi live comedy kama Mambo na Vijambo. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuona kuna utofauti gani, na kimsingi I'm sure watakaotoka huko ndani baadaye ukiwafanyia interview watakwambia what happened hapo wakati wako ndani, kwa sababu I'm sure ni kitu cha tofauti. As you know, Makumbusho is a very professional places, kuna theater very professional, sound very professional, light, stage and everything. Kwa hiyo I'm sure Jambo na Vijambo wanaenda kufanya show moja ambayo kimsingi inaweza kuwa tofauti sana na live comedy zingine. Unaweza kuona mpaka sauti imekauka kwa sogeza weka dede. Kwa hivyo I'm sure it'll be good. Yeah.
Tutegemee kitu gani ambacho kitaenda kutokea sasa hivi huko ndani na kwa mashabiki vile vile?
Nadhani tutegemee kucheka. Nadhani hii ndo madhumuni ya live comedy. Tutegemee kucheka zaidi kuliko kutabasamu. Yeah, nadhani hivyo.
Asante sana, see you later.
Thank you.
Eti Mungu nisaidie. Na kitu chengine labda unawaambia nini watu ambao hawajafika mpaka muda huu kwenye shughuli nzito kama hii hapa ya leo?
Kimsingi sisi hatutaki lawama kwa sababu kama hawajakuja ni kwa sababu zao binafsi. Kwa sababu sisi tumetangaza na vitu vimekuwa, nachokiona ni kwamba tunaenda kufanya, sitaki kusema mapinduzi, lakini nachokiona ni kwamba sisi unajua hatufanyi stand up comedy. Sisi tunafanya live comedy ambayo tunaweza kusema kama ina vi-episode. Sio, yani tunafanya mime na tunafanya, nikisema mime namaanisha bila kuongea, na tunafanya zile za kuongea. Sasa kwa hiyo nadhani hii inaweza kuwa ndo tofauti, I'm sure inaweza kufanya hata watu ambao hawajui Kiswahili wakawa wanacheka kwa sababu wanaona kwa vitendo. Watu ambao pia wanajua Kiswahili lakini hawajui Kiingereza watacheka kwa sababu watakuwa wanasikia Kiswahili. Kwa hiyo tumetarget hivyo ili kufanya audience tusiibague kwamba hiyo ya Tanzania tu. Tumeamua kufanya na hata mtu sio Mtanzania akija anatakiwa aondoke amecheka. That is
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mtu ambaye leo amekosa siku ya leo amekosa vitu vizuri sana.
kabisa, na ingawa tunategemea kufanya every month, lakini baada ya leo hapo tutatangaza lini tena event nyingine. Yeah.
Asante.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.